Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kama amar. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu maulana hamdan yaliqu bijalalihi wa kamalihi wa azimi sultani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. ندين أن إله العرش ليس له شبه وليس له ند ولا مثلا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuyusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu na kumtii. Faqad faza almuttaqun, hakika wameshafaulu wacha Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha ya kwamba zipo neema mbili watu wengi tumeghafilika nazo. Ya kwanza kati ya neema hizi mbili, asiha, afya. Mwanadamu idha raa nafsahu qawiya, anapoona nafsi yake ya kwamba ina nguvu, sahiha al-arkan, viungo vyake viko sahihi, hatarajia kwamba atapata maradhi kwa karibu, au ameahidiwa na daktari, au inawezekana fi raihani shababihi, bado yupo katika ujana ambao ni zama za futuwatin wa quwa, wakati wa nguvu. Yansa, mwanadamu huyu anasahau. Kalla Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Allah mtukufu asema kalla, waambie wanadamu waache hayo wanayofikiri. Kalla, wakumbuke. Innal insana la yatgha, hakika ya mwanadamu hupindukia mipaka katika uovu. Wakati gani? Arraahu istaghna, anapojiona ametoshelezeka na nafsi yake. Aiqadhana Allahu min rakadatil ghafla, tunamuomba Allah mtukufu atutoe katika usingizi wa kujisahau. Na jambo la pili ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atukumbusha, alfaragh, time, wakati, umri. Mwanadamu anatazama umri alionao, anamtazama na yule aliyemtangulia umri mbele yake, anajipa amal, anajipa matarajio ya kwamba mie bado nina siku moja mbele, nina wiki moja mbele, nina mwaka na miaka miwili, bado nina 20, walau nikifika 60 ndio nitaanza kupiga hesabu kwamba karibu nitaanza kufa. Anamtazama yule aliyetangulia miaka kwamba yeye ndio amelitangulia kaburi, na kwamba yeye ndio yupo karibu zaidi na kifo. Mwanadamu anapotazama mtazamo huu ambao ni fasid, kasid, mtazamo usiokuwa sahihi, mtazamo ya kwamba umri bado upo, anaendelea kula ujana, basi yaghfal, tamuona mtu huyu anajisahau. Yatasakka fi turuqat, tamuona anapita katika manjia bila hadaf, ana hadaf. Tamuona anafanya mambo ya ajabu. Kiuliza kila mmoja atakwambia umri. Khutba kwa ufupi inataka kutukumbusha kuhusu umri, na tutasoma aya mbili katika surati Fatir, aya ya 36 na aya ya 37, ambazo Allah mtukufu anatuhadithia kunako watu wa motoni. Anatuhadithia kuhusu yale yatakayokuwa baada ya muda wa dunia kumalizika. Ukiwa ni kijana, ukiwa ni mtoto, ukiwa ni mzee, mwanamke, mwanamme, haijalishi. Lakini ikawa bahati mbaya mwanadamu huyu amepata kasara, ameingizwa katika moto wa Jahannam, naudhu billahi min dhalik. Basi Allah mtukufu anatukumbusha kwamba miongoni mwa asbab kubwa inayopelekea watu kuingizwa katika moto ni kujisahau kutokana na umri. Na ni hujja. Mwanadamu umeishi miaka 18, miaka 20, 15, 60, ni hujja juu yako kwamba umri huu ambao wewe umeupata umeufanyia nini? Allah mtukufu asema katika aya ya 36 Suratu Fatir, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha ulaika kadhalika najzi kulla kafur. Allah mtukufu asema walladhina kafaru, wale waliokufuru, sawa itakuwa ni kufuru ya ushirikina au itakuwa ni kufuru ya neema, lahum naru jahannam, Hawana isipokuwa moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge nao. La yuqda alaihim fayamutu, hawatamalizwa wafe. La yamutuna fiha wala yahya, hawafi ndani yake wala hawawi hai. La yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatapunguziwa chembe ndogo ya adhabu yake. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo na hayo ndiyo yatakuwa malipo ya kila aliyekufuru. Allah anatuhadithia katika aya ya 37 asema wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wanapiga makelele ndani ya moto wa Jahannam. Wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wanapiga zogo katika moto wa Jahannam. Hivi watakuwa wanasema maneno yenye kufahamika au watakuwa wanapiga mikelele isiyojulikanwa? La, Allah anasema watakuwa wanasema maneno yenye kufahamika. Watasema Rabbana akhrijna, Rabbana akhrijna, Mola wetu tutoe. Rabbana akhrijna, Mola wetu tutoe. Haya, mkishatoka turejesha duniani, naamal salihan, twende tukafanye mambo yalokuwa ya wema, ghaira alladhi kunna naamal, tofauti na yale tuliokuwa tunayafanya mwanzo. Tumeshakoma, hatutaki tena. Haya ni maneno yatasemwa na wale walioingizwa katika moto wa Jahannam. Watamwelekea Allah mtukufu amwambie. Basi nini itakuwa jawabu ambayo Allah subhana atawajibu watu hawa? Allah subhana atawajibu watu hawa. Malaika wataambiwa wawape jawabu kutoka kwa Allah mtukufu kwamba Allah asema awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Alqasima, hivi hatukukupeni umri ambao ulitosheleza kukumbuka kwa mtu mwenye kukumbuka? Awalam nuammirkum, hii ni khitabu, haya ni maneno wanaambiwa. Leo tunahadithiwa wakati bado umri huo unao, una miaka 18. Khitabu ya Allah inakujia kwamba wewe tayari una miaka mingapi umeishi tangu baligh. Awalam yatadhakkar, awalam nuammirkum, hatujakupeni umri ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, apate kukumbuka mwenye kukumbuka. Haoni yanayomzunguka, hawaoni wanaokufa, hawaoni wanaotangulia, hawaoni wanaotiwa adabu na Allah mtukufu duniani kabla ya akhera. Awalam nuammirkum, hatukukupeni umri wa kukutosheni. Kad yatasaalu almutasail, anaweza akauliza mwenye kuuliza au akajiuliza mwenye kuuliza ya kwamba ma huwa al-umru al-kafi liyatadhakkara al-insan, ni umri gani wenye kutosheleza ili mwanadamu apate kukumbuka. Mwanadamu siku ya Kiyama mwenyewe ataulizwa kwamba wewe ulitaraji kwamba katika maisha ya dunia umeishi time gani? Kam labistum. Hili swali limejirudia sana katika Qur'ani na jawabu zimekuja mukhtalifa, tofauti. Ikhtisaru aljawab, ufupisho wa jawabu zilizokuja ndani ya Qur'ani ya kwamba mwanadamu alioishi muda mrefu zaidi duniani atasema yauman, mchana mmoja. Nini maana yauman? Tangu jua kutoka mpaka jua kuzama. Nini maana yauman? Kwamba mwanadamu ukishaingia katika dunia ukaishi mchana mmoja, tayari umri huo unakutosha wewe kukumbuka. Mimi wewe tumepitisha michana mingapi leo ambayo inatutosha kukumbuka? Huu ndio umri ambao mwanadamu yeye anaona unamtosheleza. Kam labistum, atasema yauman au ba'dha yaum. Hawa wengine Tasema tumeishi mchana mmoja au sehemu tu ya mchana. Sehemu nyingine watafafanua, watasema illa ashiyatan au duhaha, isipokuwa ilikuwa ni sehemu kidogo ya jioni au sehemu kidogo ya wakati wa saa 4. Sehemu nyingine watasema ni saatan fi nahari, kama ni sehemu ni muda mdogo tu wa mchana. Sehemu nyingine watasema ni kwa mikidari ya kuweza kufahamiana na mtu, salamu alaikum, alaikum salam, jina lako nani? Jina langu fulani, intaha. Ndio umri wanaona wameishi. Sehemu nyingine watachanganyikiwa, watasema fasalil adin, waulizeni waliojua hesabu, sisi hatujui kitu. Ndugu yangu, shachukua time ya kukutosha upate kukumbuka kabla haijasimama hoja juu yetu siku ya Kiyama, kabla hujaambiwa maneno haya, wakati ambapo itakuwa fata al-awan, muda ushapita tena. Kabla hajaambiwa mwanadamu awalam nuammirkum, hatujakupeni umri wa kukutosheni. Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao ilifaa kabisa akumbuke mwenye kutaka kukumbuka. Kabla hujaambiwa haya, tadhakkari al-yawm, kumbuka nafsi yako leo. Adrik nafsak, idiriki nafsi yako kabla hululi ajalik, kabla haijafika ajali yako, kabla haijafika time yako, diriki nafsi yako. Kama hukuidiriki yatakuwa haya, rabbana akhrijna, Mola wetu tutoe. Wataambiwa la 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 la. Kwa nini? Kwa sababu mlitumia umri wenu vibaya. Awalam nuammirkum, hatukukupeni umri wa kutosheni. Ma yatadhakaru fihi man tadhakkar, umri ambao anakumbuka yule ambaye atakayetaka kukumbuka. Haijatosha kwamba ikiwa mwanadamu hataki kukumbuka mwenyewe kwa umri aliopewa na Allah mtukufu, bado Allah anamsimamishia hoja ya pili, anamwambia wajaakumun nadhir, na walikujieni waonyaji. Muonyaji alikujieni, alikuwa ni mtume akakujieni. La, walikuwa ni wale ambao ni warithi wa mitume katika wanachuoni, wamekujieni. La, ni raiba almanun, ni kifo kimekuja kwa jirani yako, kwa mtu wako wa karibu, kwa ndugu yako. Ukumbusho umekujia, maradhi yamekufika, umeumwa we, maradhi ni ukumbusho. Wajaakumun nadhir, matatizo ya maisha yamekupata, ni ukumbusho ya kwamba maisha yanabadilika. Tadhakkar, kumbuka. Fa idha lam tatadhakkar, ikiwa mtu hakukumbuka, basi nini itakuwa natija yake? Natija ataambiwa fadhuku, endeleeni kubaki humo. Fadhuku, endeleeni kuonja adhabu mlizowekewa. Fama lidhalimina min nasir, mtu dhalimu yoyote hakuna atakayemnusuru kumtoa katika moto wa Jahannam. Kila mtu asijidanganye akafikiri ya kwamba kuna njia isokuwa ya yeye kufanya taa itakayomtoa katika moto wa Jahannam. Wala mtu asiwaze ya kwamba kuna ujanja anaoweza kufanya tofauti na yeye kukumbuka leo duniani utakamfanya yeye asalimike na moto wa Jahannam. Na haya ndiyo maana ya yale yasemwayo katika hadithi na adhkar, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baadhi ulama yaqulun la haula, yani hakuna ujanja wa mtu kumfanya atoke motoni, wala quwwa, wala hakuna nguvu itakayomfanya mtu aingie peponi kwa nguvu zake, illa billah, isipokuwa yote ni kwa nani? Kwa Allah mtukufu. Na Allah ndio kesha katashauri katika aya hizi, fama lidhalimina min nasir, mtu dhalimu yoyote kaidhulumu nafsi yake kwa masia, kwa madhambi, amekataa kutubia, kafa, yupo katika ghairu taati llah, pasina kuwa katika kumtii Allah mtukufu. Allah mtukufu anakata kwamba hakuna atakayemnusuru. Tutazame huu umri tulionao ni hujja.
Umri mwanadamu alionao ni hujja juu yake, na ajue ya kwamba ataulizwa kuhusu umri huo alionao. Namwomba Allah mtukufu ajalie umri wetu uwe ni sehemu ya kheri yetu. Tunamwomba Allah mtukufu atusamehe yale tulokosea katika matendo yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, sharru an-nas man tala umruhu wa qalla amaluhu, wa fi riwaya wa saa amaluhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, sharru nnas, mtu muovu zaidi katika watu, man ni yule ambaye tala umruhu, umri wake umerefuka, kapewa na Allah mtukufu miaka 18, 19, 20, 25, 30. Tala umruhu, umri wake unarefuka tu. Wa saa amaluhu, na yakawa ni mabaya matendo yake. Huyu ndio mbaya zaidi katika watu. Kwa nini? Liannahu lam yatadhakkar, kwa sababu yeye hakukumbuka. Na kitu gani cha kumkumbusha? Umri. Allah mtukufu asema, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun, tunayempa umri tunaenda tunachukua na vingine. Kila mwanadamu anapokwenda juu, basi kuna vitu anastahiliki anavimaliza. Idha lam yatadhakkar hadha falyalam, ikiwa hakumbuki hili basi ajue leo. Leo tukimuuliza kila mmoja miaka 4 nyuma kucha alizozikata kaziweka wapi, ziko wapi, hajui. Stala alishazimaliza. Ni sehemu ya mwili wake ilokauka. Ukikata maana yake ndio unaumaliza huo mwili, unautupa khalas. Kuna mwingine kaondosha nywele, ziko wapi leo? Na kila siku hadhihi al-amaliya tatajaddad, hizi kazi zinaendelea kujirudia. Waman nuammiruhu, tunayempa umri, nunakisuhu fil khalq, tunampunguza katika maumbile yake. Kila unapokwenda umri na maumbile yanapungua, mengine yanakauka, unakata, unaondosha, unatupa. Mengine yanakuwa makubwa, unasema la, ishakuwa kubwa, naondosha, natupa. Nunakisuhu. Halafu Mungu anaweka comment mwisho, comment kwa yule ambaye anataka kujua. Allah asema afala yaqilun, hivi hawa watu hawa hawana akili? Hawaoni? Hawaoni kwamba miili yao inapungua pamoja na kwenda kwa umri wao? Hii ndiyo maisha, hii ndiyo dauran. Kila unapokwenda mbele unapunguka we. Ndio Allah mtukufu anakukumbusha kwamba umri uliopewa ni sehemu peke yake ya kukumbuka. Allah mtukufu asema katika sura nyingine, wa fi anfusikum afala tubsirun, hamjitazami. Wa fi anfusikum, katika nafsi zenu, afala tubsiruni, hamujioni. Kuna watu walikuwa wanaweza kukimbia dakika 15, 20, 30, saa nzima, masaa mawili. Kila unapokwenda mbele na uwezo wa kukimbia unafanyaje? Unakwisha. Inafika time mtu kutoka chumbani kwake kuja sebuleni, sehemu ya chakula, anachukua dakika 5. Alikuwa anaruka, alikuwa ana nguvu, umri unaondoka. Pua zilikuwa zinaweza kunusa vizuri, Haziwezi tena, lazima asogeze chakula karibu zaidi ili apate kuhisi harufu yake. Ladha alikuwa anaipata vizuri, haipati tena. Haya yanamjia kila mmoja, haya yapo. Afala yatadhakkar hadha al-insan, hivi mwanadamu hakumbuki? Na yule ambaye fi futuwi quwwati, ambaye bado anaona ana nguvu bado, haoni waliomtangulia, hawaoni namna gani walivyokuwa, hajui ya kwamba hawa wazee wa leo walikuwa vijana katika zama zao, hajui ya kwamba na wao walikuwa na vurugu yawezekana kama zao. Leo Allah kawatuliza kwa umri. Afala yatadhakkar, afala yufakir fil masir. Huyu kijana leo hafikirii yanayomjia mbele. Subhanallah, al-a'maru tulhi, umri zinaenda zinawachezesha watu. Ala kulli hal, ayuha al-ikhwa, enyi Waislamu, linatadhakkara jamia, sote tuna haki ya kukumbuka. Wanilalam, na tujue anna a'marana amanatun lana, na tujue ya kwamba umri tulizonazo, umri tulonao ni amana ambayo tutauliza siku ya Kiyama, na itakuwa ni hujja juu yetu. Awalam nuammirkum, je, hatukukupeni umri wa kukutosheni? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao ulifaa mtu kukumbuka kwa yule anayetaka kukumbuka. Wajaakumun nadhir, na pia akakujieni mwonyaji. Tunamuomba Allah mtukufu atujalie kuwa miongoni mwenye kukumbuka. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin, faqad amarakum Allah bis salati wassalami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك المشركين، نكس أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها، وأنت ناصرها على من عاداها. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشائخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء والمحسنين علينا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.